Ninaamini siku ya leo upako umeongezeka, uwepo wa Mungu umeongezeka zaidi kwa ajili ya maisha yako wewe. Ninaamini kila siku Mungu ana makusudi ya maisha ya mtu mmoja. Ndio maana kipindi hiki Mungu amekupa kuangalia wewe. Kuna wako watu wengi ambao waangalia kipindi hiki, lakini Mungu amekuchagua wewe kuniangalia mimi. Ni kwa makusudi maalum, kama kuna kitu special ambacho Mungu amekiandaa hasa katika mwaka 2011. Sasa siku ya leo kama nilivyosema, upako umeongezeka, neema imeongezeka, uwepo wa Mungu umeongezeka zaidi kwa ajili ya maisha yako. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda wote, nataka nikulete moja kwa moja kwenye maneno ya Paulo mtume aliyowaandikia Waefeso. Kitabu cha Paulo kwa Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Biblia inasema hivi, mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Narudia tena. Biblia inasema hivi, Paulo mtume anawaandikia Waefeso akiwaambia hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema hivi, atukuzwe yeye ya nani? Atukuzwe yeye Kristo Yesu. Yesu Kristo huyu aliyehubiriwa na Paulo mtume miaka 2000 iliyopita. Paulo mtume anawaambia Waefeso, tumtukuze Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Alafu mambo sio mambo ya ajabu mno tu, bali anasema kuliko, hapa anasema kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naamini mtu aliyeokoka anayo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi ndani yake, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ile ndiyo nguvu ile ambayo inaweza kufanya mambo ya ajabu mno au kuliko tunayaomba au tunayawaza. Sasa nisikilize, kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi, mambo yanaonekana kwenye kipindi hiki ni mambo ya ajabu mno, na mambo yanaonekana kwenye kipindi cha televisheni, kipindi hiki cha televisheni ni mambo kuliko tunayaomba au tunayawaza. Sasa nisikilize, kuna mambo ambayo Mungu anayafanya ni ya ajabu, lakini kuna mengine Mungu anayafanya ya ajabu mno. Alafu inakuja tatizo. Tatizo linakuja leo. Watu wengi wanapoona mambo ya ajabu mno kwenye kipindi cha Saa ya Ukombozi wanaanza kushangaa, je, hii ni nguvu ya Mungu au ni nguvu nyingine? Nakwambia hii sio nguvu nyingine, nguvu ya Mungu ni ya ajabu mno. Yesu Kristo amekusudia kufanya kupitia kipindi cha televisheni, kipindi cha Saa ya Ukombozi, kufanya mambo ya ajabu mno zaidi ya wachawi na waganga na wapiga ramli wote. Na nakwambia hivi, Bwana amenituma katika siku za mwisho nidhihirishe mambo ya ajabu mno ili watu waamini Mungu yule waliomsikia Mungu, waliomsikia, waliomsoma kwenye maandiko miaka mingi, ni Mungu anayefanya mambo ya ajabu mno. Na kukupitia matendo ya ajabu wewe utaamini, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, utaniamini. Utaamini kama Mungu yupo na utabaki jinsi ulivyokuwa. Sasa kama nilivyosema, Mungu anafanya mambo ya ajabu mno. Mmoja kati ya kitu ambacho Mungu amekifanya cha ajabu mno ni mama huyu, unaenda kumwangalia kwenye television yako, kwenye screen television yako. Ni mama ambaye alikuwa ameandikiwa, aliandikiwa kufanyiwa operation na akaambiwa atoe shilingi 300,000 ili afanyie operation. Mama huyu anasema kwamba hakuwa na hiyo hela. Na madaktari wakasema hivi, mtoto amekaa vibaya. Yaani amelala hivi. Hajakaa moja kwa moja hivi. Yaani wanasema ili mtoto azaliwe kichwa lazima kitangulie chini. Huyu mtoto alikuwa amekaa vibaya, amelala hivi upande. Mama huyu alikosa tumaini. Dada yake akamwambia twende kanisani ukutane na mtu wa Mungu nabii. Uko upako utakao kusaidia wewe. Mama huyu akatii. Akaja. Alipokuja, unaweza ukaona picha moja hiyo. Unaweza ukaona picha hiyo. Angalia picha hiyo. Huyu mama nilimwombea madhabahuni. Unaweza kuona madhabahu hiyo hapo.
Amekaa hapo. Bwana akaniambia tamka sasa. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, mtoto ageuke akae sawa sawa. Ghafla yule mtoto akageuka tumboni, akakaa sawa sawa, akaenda nyumbani. Siku ya Jumapili asubuhi akaja kanisani. Kufika tu pale asubuhi kanisani, uchungu ukaanza ghafla. Ghafla mama akazalia kanisani. Watu wakashangaa.
Hebu tuambie, madaktari walisema mtoto amekaaje?
Mtoto alikuwa amekaa huku kwa juu,
Amekaa kwa juu.
amekaa upembe. Daktari alisema kwamba wewe operation. Nilivyomuuliza gharama ya kujifungua operation ni shilingi ngapi, akaniambia ni 300,000. Nikasema 300,000 mwananchi.
Kufanyia operation laki ngapi? Na mtoto alikuwa amekaa.
Alikuwa amekaa hivi,
Kukaa hivi sio kawaida.
sio kawaida alivyokuwa anasema akae hivi.
Anatakiwa kaaje? Hivi. Unasikia? Kwa hiyo mtoto akikaa hivi ni operation.
Ni operation, imani ilishindikana. Alinipa vidonge vya kumeza ili mtoto ageuke, hakugeuka.
Ukapewa vidonge vya kumeza ili mtoto ageuke, na hakugeuka.
Ndio. Ndio.
Unasikia anachosema? Mtoto alikuwa amekaa kushoto kulia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Daktari akasema kwamba apewe dawa za kumeza mtoto ageuke, ikashindikana. Kingine anasema kwamba huyu walimwambia afanyie operation na gharama operation shilingi 300,000. Ikawaje sasa?
Kwanza nilivyokosa hiyo hela nikaanza kumwambia dada, sema sijui mimi maisha yangu yatakuweje, maana kujifungua kwangu ni kwa shida. Dada akasemaje, twende kwenye kanisa letu la Ukombozi, kuna mwanamke mmoja amejifungua, alivyoombewa tu hivyo akajifungua. Nikamwambia kweli kwangu itawezekana? Maana daktari ameshindwa. Akasema twende tu. Nikamwambia subiri kwanza nifikirie. Sasa akawa anakuja tu kunifuata, akaniambia twende. Tulikuja na dada mpaka hapa, tukakaa, ndio mkaanza ibada. Ulivyoanza kufundisha kwamba muwe na imani,
Okay. Sasa hebu niambie, wakati nakuombea pale nini kilitokea?
uliniambia, ulinikalisha kwanza hapa.
Hapa hapa hapa.
Ndio. Ulivyonikalisha ukasemaje? Njia funguka. Njia funguka.
Njia funguka.
Ukasema hivyo. Mtoto aliyekaa upembe geuka. Ulivyosema tu kwamba geuka, tumbo likajiviringisha kwa hapa.
Wewe mwenyewe unasikia. Wengine huwa hamsikilizi. Hebu sikiliza, rudia tena.
Ulivyosema kwamba tumbo funguka, mtoto akajiviringisha akaja hapa. Mimi nikasema kwamba labda hapa sasa ndio nasukuma, miguu ilitetemeka.
Miguu ikatetemeka. Yaani unasikia kabisa.
Ndio nikasikia kabisa kama mtoto kwamba ameshuka.
Yaani hapa wakati mimi nakuombea, wakati nakuombea hapa, niliposema kwa jina la Yesu mtoto ageuke akae sawa sawa, ukaanza kusikia kabisa kwenye tumbo lako.
Hapa tu nilikuwa ndio. Ndio. Ndio nikaanza kujisikia uchungu na tumbo likashuka. Sasa ulivyomaliza kuomba ukaniambiaje? Kabla ya siku 7 utakuwa na mtoto. Sasa nilivyoondoka hapa, dada nikamwambiaje, mimi sitaweza kufika nyumbani, tulale huku. Dada akasemaje, twende tu. Nikasema yani hali ya huku inauma na huku, tutafikaje? Akasema twende tu. Sasa tulivyofika nyumbani hali iliendelea tu ya kuwa unauma huku na huku kiunoni. Jana sasa saa 5 za usiku uchungu ndio ukaanza kabisa, nikaanza kusema huu ni uchungu kabisa, nitazaaje? Dada nikamwambiaje kwamba leo usizime simu yako, mimi hali yangu sio nzuri. Ilivyofika leo saa 12 nikamwambia nipeleke kwa nabii wako sasa, maana naona hali yangu ni mbaya.
Haya. Kwa hiyo ukaja sasa. Lini hiyo ulikuja hapa sasa?
Tumekuja leo asubuhi kabisa.
Leo asubuhi kabisa. Leo hii.
Leo
Ukaja.
nilivyofika tu hapa kushuka kwenye gari, nilivyoshuka tu kwenye gari walikuwa wametandika limfuko kule tulikofikia. Akasemaje, kaa hapa kwenye kiti. Akaliandaa ile limfuko. Nikamwambia kwamba hata hapa tu panatosha.
Lala sasa. Nilivyolala tu nikamwambiaje, mwambie nabii wako sasa. Malisa akasemaje, tuombe tu, tuombe.
Okay, nini kikatokea sasa baada ya hapa?
Sasa wakati yeye anaomba, mi nasukuma, nasema kweli huyu ni mtoto anatoka. Yaani nimesukuma.
Kwa ulipokanyaga hapa uchungu ukaendelea sasa, ukaongezeka.
Ndio, ukaongezeka kabisa. Nimesukuma tu kama mara tatu mtoto akatoka.
Na madaktari walisema kwamba
siwezi kuzaa hadi operation.
Na utoe shilingi ngapi?
300,000.
Sasa nisikilize. Tukio hili ni sio la kawaida. Yuko mama mmoja anaelezea hapo. Huyo mama anaelezea huyo, anasema yeye aliyokufanyia operation ilifika hali kama hiyo aliyokuwa nayo, mtoto akakaa vibaya, akafanyia operation. Sikiliza maneno yake.
Mimi pia nilifanyia operation mtoto wangu wa kwanza. Kama anavyosema nabii, ni kweli alikuwa amekaa hivi. Kwa hiyo operation ya kwanza nilipasuliwa na mtoto wa pili pia nikapasuliwa pia. Mtoto wa pili yeye kwamba uchungu ulikuwepo, baadaye ukawa umepotea. Sasa wakawa wameniwahi kupasua kwa sababu ule mapigo ya mtoto yalikuwa yanapotea, kwa hiyo alikuwa anawahi kuokoa mtoto au mimi.
Kwa hiyo mtoto alikuwa amekaa?
Wa kwanza alikuwa amekaa bio bleach, no.
Inaitwa?
Ni oblique, hii ni oblique.
Haya bwana, okay sawa, hapo mmeniacha hapo. Kwa hiyo mtoto alikuwa amekaa hivi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ilishindikana mpaka akafanyia operation.
Ilishindikana mpaka nikafanyia operation kwa sababu walinipa masaa 3 kwamba labda anaweza akageuka, lakini hatimaye kugeuka, lakini wakawa wamenipasua.
Kwa hiyo wakamchomoa hivyo hivyo wakati amekaa hivi.
Ndio.
Na operation yake wanaifanyaje?
Operation yake walinipasua.
Kwa hivi?
No, walipasua.
Umesikia? Huyu mama amesema mtoto wake huyu alikaa hivi, sawa? Na huyu aliyokufanyia operation mtoto alikuwa amekaa hivi. Kwa wengi wanafikiri ni kawaida, lakini huyu angefanyia operation kama sio nguvu ya Mungu. Dawa amekunywa ikashindikana. Na huyu alisaidiwa, sasa wao walikusaidia madaktari kufanya mtoto ageuke.
Walinisaidia Ndio.
Lakini ikashindikana.
Ikashindikana. Nenda mpaka kwa doctor specialist wa wanawake, ikawa imeshindikana.
Unajua ushuhuda huu, kwa nini nimeuleta ushuhuda huu mbele ya television yako? Wako wanawake wengi mnaoniangalia, wengine mmezaa watoto watano, kila mtoto umefanyia operation. Hiyo ni laana. Hiyo ni roho ambayo imeshikilia uzazi wako. Kuzaa kwa operation sio mapenzi ya Mungu. Biblia inaweka wazi kitabu kile cha Kutoka, utasoma mwenyewe nyumbani hapo, utasoma mwenyewe kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 19. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi, wanawake wa Israeli walikuwa wanazaa, walikuwa hodari katika kuzaa kuliko wanawake wa Kimisri. Ina maana wale wanawake wa Israeli, wanawake wa Kiebrania wale walikuwa na nguvu ya ziada ya kuzaa. Wamisri walikuwa wanashindwa kuzaa wanawake vizuri mpaka wapigwe operation, lakini wanawake wa Kiebrania walikuwa ni mashujaa wa kuzaa. Ndio hiyo nguvu nataka niachilie leo juu yako. Wewe unaniangalia, umeshateseka muda mrefu, operation kila sehemu umefanya operation, kushoto, kulia, kila sehemu, tumbo lote limechana chana na viwembe. Usikubali kufanya operation. Naomba sasa tafuta upako huu popote pale ulipo. Utakapokuja nikutana wewe na upako ndio nao, naamini hautazaa kwa operation tena. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini ushuhuda huu umeinua imani yako na umeamini operation sio sehemu ya maisha yako tena. Sasa naomba fuatia kipindi hiki mpaka mwisho. Kuna yako mambo mengi makubwa ambayo bado utakuwa na kuyaona kwa macho yako ni kipindi hiki cha ukombozi. Mpaka mwisho fuatilia. Mungu akubariki sana. Amen.